Shit. Mary. Mary, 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 Mary. Mary. I like your job. In fact, hayo maneno yako ulikuwa unaambia gaidi mwenyewe, gaidi ana nguvu. Gaidi ana nguvu. Gaidi anakaa kama champe. Gaidi gani ana nguvu? Anajiita gaidi na ana nguvu. Gaidi ana nguvu. Gaidi ana nguvu bro. Mama ni mjanja, Mary ni mjanja, ameweka bunduki kwa bag. Very fine. Lakini sasa you don't trust anybody. Hata bodyguard ya Ruto, William Samoei Ruto, our president of Kenya. Don't trust your bodyguard. Huyu mtu ako karibu na wewe ndiye anakumaliza. Sikudanganyi. Huyu mtu ako karibu na wewe kabisa ndiye anakumaliza. Hii sikujua huyu jamaa atapatikana. Tena yeye ndiye anasaidia huyo msichana, huyo Afande Mary kubeba huyu jamaa. Kwani waliongea nini? Ama Mary, Mama Mary ulimpea akaonja. Mimi nilikwambia hakuna siku mwanamke ataniconfuse. Sana sana mwanamke ambayo sijamwona. Sijamwona na macho. Hata girlfriend yangu ambayo niko naye na kuwa naye kila siku. Na nimejua karakta zake. Siku ambayo atakuja na different mind, nitajua tu this guy huyu ametumwa. For example, uko na girlfriend na hajazoeanga kukuja karibu na wewe, kukushikashika hivi. Lakini umeona hiyo shiwa anakuja karibu na wewe. Baby, nataka pai pai. Ona matiti yangu, ona matiti yangu. Nikutolee sleeveless, nikutolee. Alafu anatoa. Nitamwambia there's something going weird. There's something weird going on. Something weird. I can't trust. Namwacha kwa nyumba. Ndio. Ile training, ile run, ile race nilienda wakati wa training. Wengine wanauzanga mashamba, mang'ombe, manyumba, alafu wanaenda wachukuliwa KDF, alafu nakimbia mbio mingi sana, alafu achukuliwi. Sorry, sorry, poleni sana. Wakati yenu itafika tu na mtachukuliwa. Let's proceed. The tactics you use is on another level. Mimi ningekuwa wewe, naweka kamera off, napiga risasi. Pa! Manake, let me tell you. Let me tell you. Mtu kama amesha kuwa gaidi, mkubwa ya wagaidi, nini imebaki? Bunduki. Lakini mkienda na yeye kwa cell, atatolewa. Na akitolewa, atakuja ku revenge. So kitu mmefanya vibaya, mimi sijui kama hiyo episode ya 2 mumempiga risasi. Lakini kusema kweli, ungepiga huyo jamaa risasi. You could have sued that guy. Mary, Afande Mary, you could have suited that guy. That guy is a very dangerous criminal. You could have suited him. Huh? You could have suited him. Wacha niseme ukweli nitoke. Ungepiga huyu jamaa risasi. Risasi. Ile ya risasi ile ya real. Mwambie risasi hapa unapiga silencer top. Kufa, acha hizo nyumba zake zote, apeleke mochari akufe huko. Lakini mkimwacha baada anakuja kusumbua Jay. Alafu Jay and Bella, mpeni huyo Afande Mary, mshikeni mkono moja hivi. Kama kuna pesa mpeni. Usimwache hapo unapea 2,000, sijui 1,500, sijui 5,000, sijui 2,000. Mpe huyo mama pesa ili mshike, maintain rafiki. Hakuna kitu muhimu kama pesa. Maintaining friendship. Mkono tupu rambi. Sijasema achukue hongo, lakini mpe ile kitu kidogo na kuharibu wakati wake kuja kukusaidia kitu kidogo vizuri, kama ni 10 in 2 days. I beg that. So mimi hiyo tactics ya Afande Mary hata Nimefall na yeye penye alikuwa anaongea pale. Sasa umepika nini hapa? Uhu. We. Hadi nikadhani niko jana, niko Vietnam. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Bella, Mungu ako na wewe na hata nyinyi ndio mtashinda. Moso usikuwe na wasiwasi. Mungu why me, God why me, God why me? No, usilie. Mimi yao gaidi walikufanyia jambo mbaya ile siku. Gaidi hana nguvu. Gaidi gani hana nguvu hivi? Yule jamaa anabebanga kisu na anajifanya. Wewe ndio umebaki.